Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kati ya vijana ambao wanafanya vizuri hivi sasa, na kitu kizuri ambacho nakiona kutoka kwa Young Dee ni uwezo wa kuendelea kumaintain style yake. Umeona, yani style yake iko vile vile. Anaweza kubadilisha michezo mingine mingine, beat zinabadilika, lakini yeye style yake iko vile vile. Juzi ulimsikia Lord Eyez alipokuwa kwenye Ladha 3600 alizungumza vitu vingi sana, lakini alisema kuwa anachukizwa sana na ile mambo rap. By the way, miaka mingi iliyopita, okay, zaidi ya miaka 30 hivi, waliokuwepo miaka hiyo walikuwa na enjoy sana. Bwana mmoja alikuwa akiitwa Marvin Gaye, na bila shaka wimbo wake wa Sexual Healing ulikuwa ni wimbo ambao ulipendwa mno, na mpaka sisi tunazaliwa tunakuwa tulikuwa tukiendelea kusikia wimbo huu. So Sexual Healing ni wimbo mkubwa sana ambao ulipata mafanikio makubwa sana kutoka kwa Marvin Gaye. Kama tukianza kutoa sifa zake hapa zitakuwa yani hazitoshi kuzizungumza kwenye karata 15. Sasa producer ambaye alifanya Bongo Bahati Mbaya ambaye ni Mr. T Touches, nilipata kuzungumza naye kwa sababu aliwahi kunifanya nikamdadisi sana. Mi kawaida huwa sisikilizi tu mziki, huwa nausikiliza na kuudadisi sana. So ukisikia hii midundo kuna aina fulani ya bassline na vitu vingine vinalia. Yeah, you can feel that. Of course ilikuwa ni mziki mzuri sana. Kuna nyimbo zaidi ya 6 kwenye Bongo Flava mwaka jana 2016 watu wamesample hii ngoma, okay? Zaidi ya 6. Wapo ambao pengine wangependa kutajwa na kuna wengine ambao pengine wasingependa kutajwa kama wao wangeweza kwamba wamesample hii. Mr. T Touches aliweza kuitumia sample hii zaidi ya nyimbo mbili. Mojawapo ilikuwa ni hii ya Black Chata. Mwaka jana alitoa wimbo unaitwa Kama Movie. Ukisikiliza vizuri you can feel it.
Hey. Mimi binadamu nakosea, kuna muda na kuudhi, unaondoka unaniacha mimi naona.
You can feel that kwamba kuna kitu hapo kimelia kutoka katika biti ile, sawa? Lakini niliongea na Mr. T Touches na alijaribu kuniambia kwamba ni kweli kwamba yeye amekuwa ni mpenzi sana wa ngoma hii ya Sexual Healing kutoka kwa Marvin Gaye. Hivyo kutokea hapo basi ikawa pengine ni sababu ya yeye kuweza kutumia sample hiyo. Sample hii kabla ya Black Chata kumpa, yasemekana kwamba ilikuwa ni wimbo ambao alishamwandalia Nay wa Mitego ambao ulitoka baadaye unaitwa Sijiwezi. Ukisikiliza Black Chata Kama Movie na Sijiwezi ni ngoma ambazo zimekuwa zikifanana mno. Sasa kumbe ni kwamba ile Sijiwezi ni ngoma ambayo Mr. T Touches baada ya kutengeneza ule mdundo alimkataza Nay wa Mitego asitumie biti ile, na badala yake akaamua kumzawadia bwana Black Chata ama Black Ryno.
Yeah, mara nyingi unajua mimi huwa nasikiza miziki mingi sana. Alafu ile miziki inanipelekea kuwa na hisia tofauti tofauti sana. Ndio maana naweza nikaamka leo nikatengeneza mziki wa hivi, kesho nikaamka nikatengeneza mziki wa hivi. Kwa hiyo kuna feelings sometimes unakuta tu kichwani inakuwepo ile, unapoingia kwenye mashine unajikuta unaweza ukafanya kitu kama hicho. Umeelewa hicho kitu? Lakini inakuwa tu kwamba ni hisia ya mziki tu ambayo inakuwa inakukuta, unajikuta umefanya kile kitu. By the way, ile beat ya Sijiwezi na nani ni beat moja unajua.
Yeah.
Sema tu moja ina gitaa, moja haina gitaa, ni biti moja kabisa. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho nilikuwa nimekataza mchizi kutumia beats zangu. Ndio maana nikachukua ile nikampa nani Black Ryno.
So hicho ndicho kisa cha ngoma ile ya Sijiwezi. Sio ngoma hiyo tu, okay? Sio ngoma hiyo tu, kuna ngoma nyingine nyingi sana ambazo zilifuata, na pengine baada ya Mr. T Touches kutumia hiyo sample zikafuata ngoma nyingine. By the way, hapa nacheza wimbo mwingine kwa ajili ya elimu tu, ili uweze kufahamu pia kwamba zipo nyingine ambazo ziliwahi kutumia sample ile ile lakini katika mtindo mwingine, kama hii inaitwa Watakoma.
Takoma, kichwa kiko haye, Shy, yeah. Hamisa uko wapi? Tukutane.
Okay, hiyo watakoma. Right. So unaweza ukawa tayari kuna kitu umepata kwamba kuna nyimbo nimekwambia nyimbo 6 za Bongo Flava. Nyingine sikupenda kuziweka hapo kwa sababu mwingine anaweza kafikiria kwamba labda nataka kuwatoa nishai ama ni kutumia sample kwanza sio dhambi na wala sio kosa. So inawezekana ikawa ni mzuka tu, yani mtu akiamua kutumia na vitu kama hivyo. By the way, mimi nilimuuliza tu Touches kwamba pengine mtu mmoja akiamua kutumia sample ya wimbo fulani, maproducer wengine wakamfuata, kwake anachukuliaje? Inakuwaje? Wanakuwa unaona kwamba wamekuiga ama la? So hichi ndicho ambacho Touches anakisema.
Unajua kuigwa pia ni kitu kizuri, kwa sababu ukiigwa ndo ina maana kazi yako imefika na watu wameipenda, kwa sababu sio kila mtu anaigwa. Kuna leo Jabiri, mimi napenda Jabiri akitangaza na yeye akatangaza, ina maana tayari wewe umeshazaa mtoto mwingine huko wa nje, umeelewa, katika kazi yako. Lakini kitu kikubwa, maproducer tujaribu tu kuwa wabunifu, sio lazima tupige sound moja, japo mimi napenda kuigwa, kwa sababu utakaponiiga mimi ina maana credit itakuja kwangu kwamba kama Touch, unajua ile kama Touch, kama Touch. Hasa ile wewe haikujengi. Ukitengeneza style yako ina maana watu watakuiga wewe, ina maana na wewe pia utakuwa unique, yani utakuwa na sound yako. Ina maana tayari yule Touch kashatengeneza hii ndo sound ya kwake. Si umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo na wewe ukitengeneza yako inakuwa bora. Ndio maana ukisikia beat ya Pancho utajua huyu ni Pancho. Umeelewa? Huyu ni Hamibi. Wako studio moja, lakini ukisikia beat unaona kila mtu ana sound yake. Ina maana ukipenya tu kwa Hamibi tayari watu watajua wewe sasa kile inakuwa sio kitu kizuri.
So Mr. T Touches walau yeye ameweza kuzungumzia hilo. By the way, producers ambao nimewagusa wasichukulie kama labda nimewataka kuwatoa nishai. Ni sehemu tu ya elimu ya muziki pia. Kufanya sample sio dhambi, na ukifanya sample inabidi useme, yani watu wajue kwamba mtu fulani alifanya sample fulani. Shout out kwa Mr. T Touches ambaye amekubali interview hii niliyomfanyia kwa ajili ya hili ambalo tumeliweka hapa wazi, kwa sababu naamini Touches ni moja kati ya maproducer bora na wanaojielewa pia.